Na mwingine katika vijana ambao waliofurahishwa na kuandika maneno ya kijinga baada ya kifo cha shekhe wetu Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a ni bwana ABDUL-KARIM ABDUL-MALIK URASA, hadana Allah wa iyyahu. Huyu bwana naye akaandika angalizo kuhusu taarifa ya kifo cha Abu Muawiya Hassan Awad rahimahullah. Akasema, ninachojua kuhusu Hassan Awadhi ni kuwa mwanzoni alikuwa katika jadda, katika manhaji salafi, lakini baadaye alikuja kupinda na akawa katika kundi la Sheikh Muhammad al-Imam. Akaendelea kusema, na aliweka wazi msimamo wake huo. Haya ni maneno ambayo yameandikwa na bwana ABDUL-KARIM ABDUL-MALIK URASA. Kwanza kwenye nukta hii tungeomba bwana URASA atuambie kwamba hilo kundi la Sheikh Muhammad al-Imam limevunja msingi gani katika misingi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa hata liitwe kuwa ni kundi, kwa sababu ili kundi liitwe kuwa ni kundi ni lazima liwe limevunja msingi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa au liwe limeleta bid'a, imma katika masala ya aqida au katika masala ya manhaj au katika masala ya ibada, au limeleta katika masala ya ibadat, yani katika masala ya furu'. Sasa hebu watuambie huyo Sheikh Muhammad al-Imam amekuwa na kundi hilo, kundi lake limekhalifu msingi gani katika misingi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa? Ama ukisema kuhusiana na wafiqa ambao aliusaini Sheikh Muhammad al-Imam baina yake na baina Mashia, kwamba hili si jambo ambalo litakalomfanya Sheikh Muhammad al-Imam limtoe katika usalafi, kwa sababu yeye mwenyewe Sheikh Muhammad al-Imam hafidhahu Allah Ta'ala amekiri kwamba wathika ule ni sharrin. Akasema wa nahnu na'lam anna hadhihi alwathiqata sharrun, sisi tunafahamu kwamba wathika huu ni shari, lakini tumezuia shari iliyokuwa kubwa zaidi ya huu wathika, nako ni kuzuia kumwagika kwa damu za Waislamu. Na mfano wa jambo kama hilo hatolewi mtu katika usalafi, kwamba mtu ameweka wathika, ameweka mkataba na watu kwa lengo la kuzuia damu za Waislamu zisije zikamwagika. Jambo hilo halimtoi katika usalafi, bali misingi ya kiusul inaruhusu mtu kufanya jambo hilo. Tunasoma siku zote katika misingi ya usul, idha tazahama adadu almafasid yurtakabu adna min almafasid. Mafsada yakiwa yameambatana, kuna mambo mawili, kila moja ukilifanya ni mafsada, kila moja ukilifanya ni mafsada. Kuingia katika mkataba na mashia kwa kukubaliana na wao kwamba kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, kwamba sisi na nyinyi hatujatofautiana katika misingi ya usul, bali tumetofautiana katika furu'i sharia, na kumwagika damu za Waislamu, lipi jambo kubwa? Yote ni mafsada, lakini yapi mafsada makubwa? Mafsada makubwa ni kumwagika damu za Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min dami mri'in muslimin, kuondoka kwa dunia yote ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuondoka kwa dunia yote ni jambo dogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kumwagika kwa damu ya mtu ambaye ni Muislamu. Kwa hiyo mafsada haya yote mawili ni mafsada, lakini lipi dogo? Ni bora kusaini wafika Na zikasalimika damu za Waislamu. Kwa hiyo jambo kama hili si katika mambo mtu ambayo anatolewa katika manhaju salafi. Ayuha alhasid alghabi. Tayib, na ikiwa jambo hili ni katika mambo ambayo yanamtoa Sheikh Abu Muawiya katika usalafi, ikiwa jambo hili la wathiqa ndiyo jambo ambalo mmemtoa Sheikh Abu Muawiya katika usalafi, swali letu liko hapa: waliomtetea Sheikh Muhammad al-Imam na kumpa udhuru ni mashekhe walio mfano wake na zaidi yake, ni mashekhe walio mfano wake na zaidi yake, bali ni katika kibar ulama ahli sunnati wal jamaa. Al-Sheikh Saleh As-Suhaimi ni katika mashekhe ambao wanamtetea Sheikh Muhammad al-Imam na kumpa udhuru juu ya wathiqa. Sheikh Wasiyullah Abbas muhaddith Makkah, Sheikh Fauzan ibn Abdullah al-Fauzan, Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad, Sheikh Suleiman al-Ruhaili na wengineo katika mashekhe wa Ahli Sunna wal Jamaa. Hawa wote wanampa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam juu ya wathiqa. Kwa hiyo tunataka kumuuliza Bwana Urasa kwamba je, ikiwa Abu Muawiya atakuwa ni hizbi na yupo katika kundi la Muhammad al-Imam kwa sababu ya wathiqa, unatuambiaje kuhusiana na Sheikh Saleh Suhaimi? Unatuambiaje kuhusiana na Sheikh Wasiullah Abbas? Unatuambiaje kuhusiana na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri? Unatuambiaje kuhusiana na Sheikh Fauzan ibn Abdullah Al-Fauzan? Unatuambiaje kuhusiana na Sheikh Suleiman Al-Ruhaili? Je, na hawa wote unataka kutuambia wapo katika kundi la Muhammad al-Imam na hawa ni katika mahizbi? Hebu tuambieni basi. Kisha Bwana Urasa akaendelea kusema kwamba katika maneno yake ambayo ameandika akiwa anafurahia kifo cha Sheikh Abu Muawiya na kuwapa watu tahadhiri juu yake, akasema na kuna sauti zake kadhaa akiwatani na kuwasema vibaya mashekhe wa kisalafi na hadi anafariki, huo ndio msimamo wake. Hapa tunataka tufahamu kwa Bwana Urasa anaposema kwamba akiwatani mashekhe anakusudia ni mashekhe wa kisalafi, anakusudia ni mashekhe wa kisalafi wepi? Maana hapa amefanya taamimu, amefanya taamimu mashekhe wepi wa kisalafi ambao anawakusudia, kwa sababu hutaki kufanya taamim fi mawdhi' at-takhsis. Wanasema ahlul ilmi anna at-ta'mima fi mawdhi' at-takhsis wal-itlaq fi mawdhi' at-taqyid min asbab al-ghalat wal-inhiraf fi al-istidlal, anna at-ta'mima fi mawdhi' at-takhsis wal-itlaq fi mawdhi' at-taqyid min asbab al-ghalat wal-inhiraf fi al-istidlal. Kwa hiyo alikuwa atuambie ni mashekhe wepi ambao Sheikh Abu Muawiya alikuwa akiwatani. Kama anakusudia kuwaradi mashekhe zao ambao walikuwa wakifanya uharibifu katika da'wa katika nchi ya Tanzania, hilo haliitwi kuwa ni ta'ni shar'an. Kuwaradi mashekhe zao ambao walikuwa wakifanya uharibifu katika da'wa hapa Tanzania, hilo haliitwi kuwa ni ta'ni. Kumradi mtu kwa haki, hiyo sio ta'ni, bali wamejeruhiwa maimamu wa hadithi ambao ni humatu sharia, ni watu ambao wanaihami sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ahlul ilm wamewaradi katika yale makosa ambayo wako nayo. Seuze mashekhe zao ambao Wameharibu da'wa, mashekhe zao ambayo wameharibu da'wa salafia katika miji yetu. Ikiwa maimamu wa hadithi wameradiwa na kujeruhiwa, na wao ni watu ambao humatu sharia, ni watu ambao wanaihami sheria ya Mtume alayhi salatu wassalam, na jambo hilo ni jaiz, na jambo hilo kuradiwa kwa wao katika yale makosa ambayo wako nayo ni jaiz. Tena wameradiwa maimamu wa hadithi, seuze wao, seuze mashekhe wao. Anasema al-Imam Sharafuddin An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema katika Sharh Muslim, wa anna jarha ar-ruwati fima hum alayhi amrun jaizun bal wajibun وليست من الغيبة المحرمة بل من ذب الشريعة المكرمة. Anasema al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi kama katika Sharh Muslim, wa anna jarha ar-ruwati, na kwa hakika kuwajeruhi wapokezi wa hadithi, fima hum alayhi, katika yale ambayo wao wako nayo katika makosa, amrun jaizun, ni jambo ambalo linajuzu, bal wajibun, bali kufanya hivyo ni wajib, walaysa min alghibati almuharrama, na hihesabiwi kufanya hivyo kuwa ni kusengenya kulikokuwa kwa haramu, bal min dhabbi shari'ati almukarrama, bali ni katika kutetea sheria iliyokuwa tukufu. Sasa ikiwa maimamu wa hadithi, ruwatul hadithi ambao ni aimmatul hadith, wamejeruhiwa katika makosa ambayo wako nayo, hivi kujeruhiwa kwa mashekhe zenu ndio kutukanwa? Lakini jambo liko ala al-aks, al-amru ala al-aks, kwamba mashekhe zenu ndio walikuwa wakimtani Sheikh Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Kwani wewe bwana Urasa huna habari kuwa shekhe wenu Abul Fadl alifika kumtani Sheikh Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi, akasema kwamba huyu ni muongo na uongo karithi kwa mama yake mzazi? Au hukusikia hilo? Au hilo halikuwa tusi kwenu nyinyi? Kulikuwa kuna haja gani watu kutajiana mama zao katika mambo ya da'wa? Au hujamsikia shekhe wenu Muhammad Mafuta hadana Allah wa iyah akasema kuwa huyu Abu Muawiya siku hizi ameacha mpaka dawa, yuko huko anauza maharage. Kwani kuuza maharage ni jambo la haramu? Manake mnamtani mtu katika jambo ambalo sio tani, unamjeruhi mtu katika jambo ambalo si katika jarh. Kwani kuuza maharage mtu akapata pato lake la halali ni haramu? Ni haramu jambo hilo? Uislamu si ndio unatuhimiza kwamba mtu afanye amalul yad, kwamba mtu afanye kazi ya mkono kiasi ambacho apate chumo lake la halali. Uislamu ndio ambao unahimiza mtu kutafuta kasbul halal. Kwa hiyo si haramu kuuza maharage, lakini ni haramu kuuza wakfu wa Waislamu. Hilo ni haramu kisheria. Yani wakfu uliotolewa kwa ajili ya Waislamu, tena kwa ajili ya kujengwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha anatokea mtu anauuza, hili ni haramu. Lakini si haramu kuuza maharage. Kadhalika shekhe wenu Salim Abu Muhammad alisema maneno mabaya dhidi ya Sheikh Abu Muawiya, na alimtani wazi wazi tena msikitini, akasema kwamba huyu shekhe anaendeshwa na kupangiwa na mkewe. Sasa mambo ya wake na kwenye dawa yanahusu na nini? Hizi sio tani. Lakini maneno haya kwa wao sio tani, kwa sababu anayetukanwa ni Abu Muawiya. Lakini wakiradiwa mashekhe zao katika haki, katika jambo la haki, hilo wanalihesabu kwa wao ni tani. Nasallallahu as-salamata wal afia. Kisha bwana Urasa akaendelea akasema, kuweka anwani kuwa shekhe wetu kipenzi Abu Muawiya Hassan Awad Amefariki dunia kisha kusambaza katika magurupu ya masalafi sio jambo la sawa, kwa sababu akataja sababu mbili. Akasema sababu ya kwanza ni kuwaaminisha masalafi kuwa alikuwa shekhe wetu na hali ya kuwa sio kweli. Katika nukta hii nataka nithibitishe kuwa Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa ni shekhe wetu na pia alikuwa ni shekhe wao. Alikuwa sisi ni shekhe wetu bila shaka, lakini na wao pia alikuwa ni shekhe wao. Mimi nafikiri bwana Urassa hafahamu kwa vile yeye anakaa mbali na Abu Muawiya wala hamjui Abu Muawiya, lakini alikuwa awaulize masalafi ambao wako visiwani Zanzibar, wale ambao wako upande wao na wale ambao wako upande wetu. Je, Abu Muawiya alikuwa ni shekhe wetu au si shekhe wetu? Hakuna salafi yoyote anayekataa mchango mkubwa ambao waliutoa Sheikh Abu Muawiya Hassan bin Awad rahmatullahi ta'ala alayhi hapa visiwani Zanzibar. Hakuna ambaye anakataa yoyote. Bal washahida shahidun min ahlihim, bali akashuhudia mtu katika wao, akashuhudia mtu katika wao kwamba Abu Muawiya ni mtu ambaye shekhe na ana taahili ya kusomesha. Nakumbuka alipokuja Abul Fadhl hadana Allah wa iyyah katika ziara yake Zanzibar mwaka 2012 kama sikosei. Baada ya kufanya ziara ile tukakaa na jilsa kwenye godown ya mzee wetu Mzee Makame hafidhahullahu ta'ala, Allah mhifadhi na ampe umri mrefu wa kheri, katika mtaa wa Amani pale Magengeni. Tulikaa naye kwenye godown yake mzee wetu huyu, tulikaa naye Abul Fadhli pale, na walikuweko ikhwa wengi sana, na hasa vijana wengi wadogo wadogo ambao kipindi kile ndio tulikuwa tumeshikamana na shekhe wetu, kusoma kwake, kushika nasaha zake. Akatoa nasaha Abul Fadhli kuwanasihi vijana na kwamba kuambia kwamba someni kwa al-akh Abu Muawiya, someni kwa al-akh Abu Muawiya. Na nakumbuka kikao kile kilikuwa ni musajjal, sijui kama kuna ikhwa ambao wanayo tasjili ya kile kikao, lakini nakumbuka kile kikao ni musajjal. Na wakati anayasema maneno hayo shekhe wao Abul Fadhl, hao mashekhe zao wengine ambao hivi sasa ndo wako hapa Zanzibar kama kina Sheikh Chichi, kina Sheikh Abdurrahman Awesu, kina Salim Ali, kina Abu Muhammad, kina Hasnu, na wengine walikuwa katika masekula huko, kina Abu Umairi. Hawa wote walikuwepo, hawa wote walikuwepo, na wengine walikuwa wanasomesha. Lakini Abul Fadhl alimtaja mtu mmoja tu kuwasomeni kwake yeye, naye ni Abu Muawiya. Kwa washahida shahidun min ahlihim, kwa wakashuhudia mtu katika wao kwamba Abu Muawiya ni mtu ambaye ana taahil ya kusomesha. Au mnataka kutuambia Abul Fadhl alitudirect tusome kwa mtu ambaye ni jahil? Bila shaka alitudirect tusome kwa mtu ambaye ni shekhe na ana taahili ya kusomesha. Kwa hili wamelishuhudia wao wenyewe kabla ya kulishuhudia sisi. Pili, Sheikh Abu Muawiya wakati anafanya da'wa pale Zanzibar, yeye aliasisi shura na wajumbe wa shura, na yeye ndio alopendekeza jina la Salim Abu Muhammad kwamba yeye ndio awe mas'ulu da'wa. Haya ameyafanya yeye. Sasa ikiwa mtu ameyafanya haya kwenu, huyu sio shekhe wenu?
Ikiwa haya mtu ameyafanya kwenu nyinyi, huyu sio shekhe wenu? Lakini yeye pia ndiyo sababu ya kuhuika kwa misikiti ya Faruk na misikiti ya Bukhari kwa wakati ule kidawa. Msikiti wa Faruk ulikuwa umejawa na harakati wa mwamsho, lakini baada ya kufanyika dawa na durusi, wale mwamsho wakakimbia wenyewe, kwa sababu hawakuwa ni watu wa ilmu. Bali pale Masjid al-Bukhari palikuwa wamejaa matablighi. Nakumbuka palifanyika muhadhara pale wa Abul Fadl. Baada tu kumaliza muhadhara, akasimama kijana mmoja akatoa maneno yale ya kitablighi yale kwamba Allah ameweka mafanikio ya duniani na akhira ndani ya dini kamili, sijui kadha wa kadha. Kwa hiyo baada ya rakaa mbili za sunna kutakuwa na maneno ya dini na imani pale baada ya muhadhara. Lakini walillahi alhamdu, Sheikh Abu Muawiya akafanya durusi pale mpaka matablighi wote walikimbia pale. Kwa hiyo alikuwa ni sababu ya kuhuisha hata hiyo misikiti ambayo watu wanajivunia kwamba ni misikiti ya kisalafi pale katika Masjid al-Bukhari. Tukio hilo limetokea na nafikiri watu watakuwa wanakumbuka. Bali sasa mtu kama huyu pia sio shekhe wenu. Mtu ambaye amefanya juhudi kama hii sio shekhe wenu. Bali hao vijana ambao hivi sasa wamekuwa ni maduati katika visiwa vya Zanzibar, katika vijana ambao wamekuwa ni maduati, na hapa nataka niwataje kwa majina, kama wengine hawatopenda basi nitawataka udhuru kwa hilo, lakini nitawataja kwa majina. Kwa mfano, kuna kijana kama Abu Ibrahim Suleiman ambaye hivi sasa yuko Pemba na anafanya da'wa kule. Kijana kama Abu Salman, kijana kama kina Abul Abbas, kina Abu Rumaisa, vijana wa kina Abu Tufail, Abu Sumayya. Hawa wote ni zao la Sheikh Abu Muawiya. Hawa wote ni zao la Sheikh Abu Muawiya. Tulikuwa tukisoma nao madarasani pamoja, na hawa wote wanakiri, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kutoa sauti yake akasema mimi sijasoma kwa Sheikh Abu Muawiya. Bali wengi wao wamefahamu da'wa salafia kupitia Sheikh wetu Sheikh Abu Muawiya. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza sana kusema kwamba sisi huyo sio shekhe wetu, bali kama wangelikuwa ni watu ambao wana insaf katika maneno, wangelisema kwamba huyu bwana alikuwa ni shekhe wetu, lakini hivi sasa sisi tumekhalifiana naye. Lakini hilo hawawezi kulisema kwa sababu ni watu ambao wanasukumwa na chuki na hasadi katika nyoyo zao. Allahu bihi alim, nasallallahu salamata wal afia. Kisha akatoa sababu ya pili bwana Urasa, akasema jambo la pili ni kuwadanganya masalafi kuwa Abu Muawiya alikuwa ni salafi na hali ya kuwa sio salafi, na hali ya kuwa sio kweli. Sasa katika maneno haya tunamtaka bwana Urasa alete baina, kwa sababu huwezi kumtoa mtu katika usalafi isipokuwa kwa baina na sio kwa madai tu kusema kwamba huyu sio salafi, na ikawa ni kweli sio salafi. Kwa hiyo tunataka alete baina ni jambo gani lililomtoa Sheikh Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi katika usalafi, na asilete madai tu yaliyokuwa hayana baina. Faqad jaa fi sahihain min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala law yu'ta an-nasu bida'wahum ladda'a rijalun amwala qaumin wa dima'ahum walakin al-bayyinata 'ala al-mudda'i wal-yamina 'ala man ankara. Imekuja katika Sahih al-Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo amesimulia sahaba Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lau yu'ta an-nasu bida'wahum, lau wangelikuwa wanapewa watu madai yao, laddaa rijalun amwala qaumi, watu wangelidai mali za watu, wadimaahum, na damu zao, wangedai mali za watu kuwa mali zao, na wangedai kuwa wana haki na damu za watu wakati hawana haki. Walakin albayinata ala almudda'i, Mtume anasema lakini ushahidi uwe kwa yule ambaye mwenye kuleta madai, mwenye kuleta madai alete na ushahidi. Waliyaminu ala man ankara, na yule ambaye atakayepinga alete kiapo. Kwa hiyo tunamtaka Bwana Urassa atuletee bayina, atuletee bayina, na ikiwa bayina hiyo imejengwa juu ya misingi ya adilla, sisi tutakubaliana naye, na ikiwa imejengwa katika misingi ya matamanio na chuki na hasad, hatutoweza kukubaliana naye katika hilo. Nasallallahu salamata wal afia. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.